Tunapata kuendelea kujifunza na kutiririka na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Yusufu wa Arimathaya kujenga uchumi na mahusiano ili kubeba wajibu maalum wa kimungu. Yusufu wa Arimathaya kujenga uchumi na mahusiano ili kubeba wajibu maalum wa kimungu. Nilisema mahusiano tutakayozungumza hapa kwa undani ni mahusiano ya kidiplomasia. Ni mahusiano ya kidiplomasia, habari za siasa, namna ya kufanikisha hizo biashara, business connections, unajengaje mahusiano ili ufanikiwe. Na kimsingi utajiri wako mwingi uko kwa rafiki zako, uko kwenye network yako. Wewe mwenyewe huna hela nyingi sana. Yaani wanaokusababisha upate fedha ni rafiki zako. Wanaokusababishia uuze ni wale uliowatengeneza kwenye network. Kama una network duni, hata mauzo yako yatakuwa duni hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Asilimia kubwa ya utajiri wako uko kwa rafiki ulionao. Usi associate na rafiki dhaifu. Usi associate na watu ambao watakuangusha mwisho wa siku. Associate na watu walio bora. Jina la Bwana lihimidiwe. Quality people, best people, ili Mungu akupe neema ya kusaidia hiyo jamii dhaifu iliyo chini. Jina la Bwana lihimidiwe. Somo hili wapendwa, linalenga kukuimarisha wewe uwe na mtazamo sahihi wa kibiashara. Hapo unapo operate sasa panatakiwa kuwa juu zaidi. Bwana asifiwe. Sijui una mtaji na faida zako na uchumi wako kwa mwaka unapata mapato ya kiasi gani, lakini it must be better than that. Inatakiwa kuwa juu zaidi. Bwana asifiwe. Usiogope kwamba matajiri hawataingia mbinguni. Anasema ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Hasemi haiwezekani. Sijui tunaelewana vizuri eh? Anasema ni vigumu kwa tajiri kuingia. Alafu anafananisha na ngamia kupita kwenye tundu la simba. Lakini hasemi haiwezekani. Hata wanafunzi waliposhtuka akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ukienda mbinguni utakutana na maskini Lazaro, utakutana na tajiri Ibrahim. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo usijizuie kufanya kazi kwa bidii na kupata zaidi. Cha msingi zingatia kanuni za uchumi wa kimungu. Hakikisha umevuna vya kutosha ili kazi ya Bwana izidi kwenda. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na wapenda wachungaji kadhaa katika taifa hili akiwemo Mastai. The mind, the attitude, nguvu ya kujituma, nguvu ya kujitoa na kuhakikisha ya kwamba anatumia resource alizonazo kuujenga ufalme. Jina la Bwana lihimidiwe. Wamama wajane walienda na product zao, kawaambia sasa bei hii mnayotaja, akawawekea bei nzuri. Hata watu wakitoka wana nguvu. Sasa sisi da, yani unataka ubagain mpaka bidhaa ya wajane kweli? Una bagain we ishuke? Ni kwa sababu mfukoni hamna kitu. Wangapi wameshagombana na wakatisha tiketi za parking? Siku moja moja mwambie 5,000 hii change inayobaki kula na wewe. Tunafanya vita mpaka tunaonekana sio Wakristo. Anafikiria anasema hivi huyu mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo nataka nirudie kasehemu kadogo nilikokuonyesha jana uchumi wa Sodoma na Gomora, alafu nikuelekeze nikuambie tabia ya uchumi wa Ibrahim na Melkizedek. Tabia ya uchumi wa Ibrahim na Melkizedek. Si mnakumbuka jana tulisoma Mwanzo 14. Mwanzo 14, 17, 23. Mwanzo 14, 17, 23. Tunaandikiwa maneno haya. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaomer na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Tusome wote kwa sauti. Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Kwa sababu amesaidiwa vita. Kimsingi Abraham hakwenda kumsaidia mfalme wa Sodoma.
Alikwenda kumsaidia mpwa wake Lutu. Na Abraham alikuwa ni mmoja kati ya watu tajiri sana, kwa sababu vijana aliyowapa silaha kwenda kupigana vita hii walikuwa ni vijana 300 kutoka kwenye nyumba yake. Kulisha wanaume 300 lazima uwe na nguvu. Wamama wanajua unga unavyoshukaga faster watoto wa kiume wakiwepo nyumbani. Fikiria wanaume 300 kwenye nyumba moja, ujue shughuli zilizokuwepo ndani ya hiyo nyumba sio kidogo. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu na Mungu alikuwa anamuinua makusudi ili kutimiza mapenzi yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Biblia inasema katika aya ya 18, na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Tusome wote. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu. Unaona sasa kilichoko hapa. Na Melkizedek mfalme wa Salemu alikuwa ni political figure, lakini kuhani. Najaribu kuangalia namna vitu hivi vilivyokuwa vimekaa, kuongoza ufalme na kutunza hekalu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa vyovyote aliwekwa maalum ili kuja kupinga shauri la mfalme wa Sodoma lisije likaingia kutawala kwenye maisha ya Ibrahim. Kumbuka mfalme wa Sodoma ametoka anamuelekea Ibrahim, na Melkizedek mfalme wa Salemu aliye kuhani wa Mungu aliye juu sana naye ametoka kumwelekea Ibrahim. Alafu wote wanakutana kwa wakati. Biblia inasema hivi, akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue mwenyewe. Ndipo Abraham anakataa chaguo hili, kwa sababu tayari ameingia kwenye mfumo wa kiuchumi wa kimungu na anataka kusimama hapo. Sikiliza majibu yake. Anasema hivi, Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mikono yangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Kulikuwa na mahusiano gani kati ya zawadi ninazotaka kukupa, mali ninazotaka kukupa, na wewe kuinua mikono kwa Mungu wako? Maana yake mfalme wa Sodoma hakutuambia kwamba na yeye alikuwa ameinua mikono kwa Mungu wake kwamba anampa mali Ibrahim. Ndio maana Ibrahim anapojibu anaanza kumwambia alichokifanya rohoni. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kwamba sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Ibrahim. Kuna uhusiano gani kati ya zawadi unapewa na utajiri wako? Kuna uhusiano gani kati ya mtu kukuachia mali zake uchanganye na za kwako na wewe kuwa tajiri? Ibrahim anajitenga na hilo fungu, anakaa nalo mbali. Sasa jana tulieleza kwa makini kwamba tabia ya mfumo wa uchumi na wa siasa wa Sodoma una tabia zifuatazo. Nitazipitia kwa haraka. Anasema Sodoma ni jamii ya wachumi na wanasiasa wanaolenga kutimiza kiu na tamaa zao na sio mapenzi ya Mungu. Yaani lengo lao kubwa wao ni kuangalia tamaa zao tu. Akipewa nafasi anafikiria tamaa yake. Kama ni mchungaji ana operate kwenye huu mfumo, akija kanisani kila kitu atavuta kwake. Hata iangalia jamii, hata liangalia kanisa. Kama ni bosi amewekwa ofisini, hata kama analipwa milioni 3 atakuwa radhi kuiba shilingi 50,000. Ije tu kwake. Na mshahara wake ni mkubwa. Hata kafedha kidogo ambako wewe ungepata hapo ofisini atakavuta kwake. Tamaa yake, anataka kushibisha mambo yake mwenyewe. Tabia ya pili ya uchumi wa Sodoma na siasa za Sodoma ni kuharibu familia. Ni wanasiasa na wachumi ambao wanafanya shughuli zao kwa msingi wa kuharibu familia. Hawataki kuona familia ikijengeka. Tutaliona hili kwenye tabia za uchumi wa Ibrahim pamoja na Melkizedek. Litajirudia, alafu utaona namna Mungu anavyotukusudia kujenga familia zetu wakati tunainua uchumi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tunafanya siasa, tuko tayari Kutoa sadaka mke, kutoa sadaka watoto. Watoto wengine wamefanywa kuwa mataira, wamama wengine wamefanywa kuwa vilema, wababa wengine wamefanywa kuwa mandondocha huko. Mama anataka pesa. Jina la Bwana lihimidiwe. Juzi hapa familia moja watoto wanagombana na mama yao, kwa nini umemloga baba yetu? Nini baba kapata pensheni yake? Kama mama hajatia neno, hakuna kitu baba anafanya na hiyo hela. Na baba watu walikuwa fresh, mzuri, mwenye maamuzi yake. Watoto wamegundua, oh, wamemshika mama yao, tuambie umefanya nini hapa. Sasa maamuzi anayofanya mama ni vituko mpaka unacheka. Na baba akishasikia mama ametoa amri, hageuki, hata nani aje amwambie. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna mifumo hii ya uchumi inaendelea. Usitoke ukaenda kuloga ndugu yako ili upate fedha. Usije ukaweka sadaka mke, mtoto. Tuna mazingira hayo sasa. Usifikiri mtu anakufuata, wadada mjaolewa, anakwambia anakupenda, ukafikiri anakupenda. Kuna wengine wana maajenda yao ya madhabahu za giza huko. Ndio maana tunasisitiza watu mkae karibu na Mungu. Tuna kizazi chenyewe hakiangalii habari ya familia tena, misingi ya kifamilia bora ife, lakini wao wapate fedha. Sodoma ni jamii ya wachumi ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi na kisiasa kwa kuzingatia zinaa. Wanakaza kwenye zinaa. Yaani tamanio lao kubwa ni hapo. Sadaka wanazozitoa ni hapa. Wakishamaliza kazi jioni utawakuta kwenye miji, kwenye maeneo ya miji ambayo yamejaa zinaa. Wakikaa ofisini atapiga stori ya nani ametoka naye ofisini, nani amefanya naye hivi, nani amefanya naye hivi. Na watu wa namna hii wamekuwa elevated na shetani, wamesimama kwenye nafasi za juu mno. Tunao mpaka kwenye vyuo vyetu. Hawataki upenye mpaka umetoa sadaka ya namna yao. Yaani wamefika mahali ndio wanaona mfumo wa maisha ndivyo ulivyo. Hawana aibu. Hata kama wameoa au wameolewa, hawana mashaka yoyote mioyoni mwao. Kila eneo wamekaa wanatafuta haya tu. Nao shetani anawafund vya kutosha, wawe na hela, wawe na magari mazuri. Uliza akinunua gari anakwenda kufanya nini? Atabeba wasichana tu mjini hapa, atalewa nao, atalala nao. Shetani anawainua kuwaleta hapo ili waharibu maisha ya wengi. Tumeingia kwenye usagaji na ushoga, na huko kwa kiwango kikubwa sana. Taifa linazidi kuangamia. Lazima tuombe mbele za Bwana Mungu atuvushe salama katika nyakati hizi. Tusije tukakubali watoto wetu wakaingia kwenye mfumo huu wa uchumi. Tunawapeleka kwenye mitaala ya kitaifa, ya kimataifa. Huko tunajua wanafundishwa nini. Bwana asifiwe. Wakati uko naye nyumbani, mfundishe vizuri mtoto wako. Akishatoka mikononi mwako anakwenda kukutana na dunia nyingine huko. Jina la Bwana lihimidiwe. Mama mmoja kanishauri, kaniambia, tafadhali mchungaji, naomba uanzishe Boys Club. Niite Christian Boys Club. Nikamwambia umewaza nini mama? Akasema vinavyoendelea kwenye mashule tunayopeleka watoto wetu haya international sio salama. Hamwezi kuwa na madarasa kanisani ya kuwafundisha hawa watoto. Kwa sababu mwalimu ametoka huko na mambo yake, anakuja anasema sio shida, na anawaambia watoto. By their age ndio wana capture vitu. Kesho anaingia kwenye huo ulimwengu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tuanzishe mazungumzo na watoto, tuwaambie hii sio sawa. Huko baadaye tutakuwa na taifa gumu sana kama tusiposimama kutetea uchumi wa kimungu, kusimama kwenye maisha haya. Sodoma ni jamii ya wachumi na wanasiasa wanaochochea rushwa na udanganyifu. Bila robbing, bila kudanganya danganya, hawaoni ni sahihi. Tunatamani tutoe rushwa kila mahali ukienda katika taifa hili, hupenyi.
Yaani maeneo mengine hata wewe mwenyewe unajiandaa tu mwenyewe kwa sababu unajua utakachoulizwa. Kwa hiyo ukitoka huko tayari. Kipanda basi sasa hivi ukakaa na dereva utaona anaenda anazikunja 2000 zake anaziweka hapo. Siku hizi hata hawasimami. Anafungua tu dirisha, anaidondosha hapo cha, anaendelea na safari. Uchumi unataka hapa. Kaulize hawa wanaopokea hii fedha maisha yao yakoje? Waangalie watu wanaopokea hizi rushwa wanaishije. Kila siku tamaa imezidi kupanda, imezidi kupanda. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tamaa inazidi kukua. Alafu na wewe ni Mkristo, uko kwenye hizi madhabahu, unatarajia Mungu akuinue. Hata kuinua, utabaki hapo hapo. Hivi ukikusanya hizo 10,000 10,000 unapelekaga wapi? Utaingia mahali ule nyama ya kuchoma, na nyama yenyewe huwa umalizi kwenye sahani. Utaondoka utaenda. Lakini kile cha kwako unachokitafuta kwa moyo lazima kikuongeze na kukukuza. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusije tukajiingiza kwenye huu mfumo tukafikiri kwamba na sisi tutafanikiwa, tutakuwa. Watafute wako wapi? Maisha yao yakoje? Jina la Bwana lihimidiwe. Mwanzo sura ya 38, 27, 30. Uaminifu wako kazini ni wa msingi sana. Heshimu mshahara wako unaopata. Omba Mungu aukuze na kuuongeza. Achana na udanganyifu wa hapa chini. Tumepiga dili bwana, tumepata hiki, tumegawana. Usifurahie hiyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mwanzo 38, 27, 30. Ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, tusome wote kwa sauti, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu, akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Moja kati ya habari ambazo nazipenda kwenye Biblia ni kuzaliwa kwa watoto wawili. Wamama mko hapa, mtoto akizaliwa huwa anaanza na mkono. Jamaa yuko faster, anataka kuwahi duniani. Akatoa mkono, alifikiri atamaliza safari. Alafu na jamii inavyowatambua watu wanaoenda kinyume na taratibu, ni kwa haraka wanatambulika. Unashangaa tu mtu ameingia ofisini, jina limekuwa, jina limekuwa, na wewe ulikuwa hapo unaenda kwa haki, haujulikani. Usiumie moyo, tulia, endelea kufanya kwa uaminifu. Kuna wakati wa kuinuliwa kwako, na ukiinuka urudi nyuma, kwa sababu umeinuka kwa usahihi. Angalia haya inayofuata. Biblia inasema hivi, ikawa aliporudisha mkono wake, huendi mbali, utarudi tu ukafuate utaratibu. Waache wasimamishe kampuni zao kwa hila na mambo mengine yoyote, hawataenda mbali, watarudi tu. Wewe ng'ang'ana na constant hammering. Toboa tundu lako la kupita kwa usahihi kabisa. Hakikisha limetoboka vizuri ili ukipita usirudi tena kurekebisha mahali. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ghafla ikabidi arudishe mkono. Tazama ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu ya kuandame. Kwa hiyo jina lake akaitwa Peresi. Alafu baadaye ndio anakuja Mr. Rushwa, akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Peresi ni mfumo wa kiuchumi wa kimungu unaozingatia haki na taratibu. Kaangalia Yesu anachagua kwenda na nani kati ya Peresi au Zera. Utamkuta Peresi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ndio anatajwa, Zera hatajwi. Ukoo wa Yesu unaendelezwa na yule aliyechagua fungu la haki, utaratibu. Ndio ukuaji unatoka hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini huyu mwingine anapotezwa, haonekani tena. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Twende tuongeze jambo jingine hapa mbele. Tabia za mfumo wa uchumi wa Sodoma na siasa za Sodoma zinampinga Kristo. Ndio tunao wale kina Herode. Wakishainuka wenyewe, Kazi kubwa ni kumpinga Kristo. Hawataki Kristo asimame. Biblia inasema hivi katika Mathayo 2:13. Mathayo 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie. Biblia inasema kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kuna watu wanainuka kiuchumi, lengo lao ni kuangamiza haya mashauri. Wanaenda wanashika maeneo ili kuangamiza haya mashauri. Mkinunua uwanja wa kanisa na wao wanakuja kununua karibu. Lengo liko baadaye. Mkipiga vyombo vya mziki waseme tunataka sauti kwenye desibeli hizi, na tupigia kelele. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mungu anapokupa nguvu ya uchumi, anakupa nguvu ya uchumi ili kujenga ufalme na uitumie vizuri. Nilisema jana hapa, msifanye kazi kwa uvivu wala ulegevu. Wakati unawaona watu wa duniani wanafanya kwa kiwango hicho, wewe fanya zaidi ya inavyotakiwa kufanyika, ili uwe nacho cha ziada cha kuujenga ufalme wa Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini matokeo yake tumekuwa wavivu mno na wazembe. Muda wetu wa kulala ni mwingi sana. Tabia nyingine ya wachumi wa Sodoma na wanasiasa wa Sodoma, wanafuata njia za uchawi na uganga. Wanafuata njia za uchawi na uganga. Hawawezi piga hatua bila uchawi na uganga. Tunao mpaka wengine wako kanisani. Ukija hapa Jumapili na liturujia yako na unajua kabisa ulikotoka Jumamosi. Mambo uliyoyapitia Jumamosi unajua, na unakuja huku kanisani unataka kufuata uchumi wa watu wengine, mfumo wa uchumi wa watu wengine, kuabudu uganga wa kienyeji. Nilisema hapa mwanzo tukiwa tunaomba kwa ajili ya kazi zetu, tusije tukaja dukani kwako, ofisini kwako, na wewe umeweka ndolele kwenye chombo cha fedha au mkaa kwenye chombo cha fedha. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni uchumi wa watu wengine, wa kwetu tunamwamini Kristo ya kwamba anaweza kutuvusha, kutupeleka ngambo nyingine. Usije ukaenda kuabudu waganga wa kienyeji ukafikiri kwamba utainuka kiuchumi. Kijana mmoja nimekutana naye Dodoma, ninafanya huduma, akaja akanifuata, mchungaji, mambo yangu yameharibika, nimefukuzwa kazi. Nikamwambia, kwa nini umefukuzwa kazi? Akasema, kwa kweli nilikuwa natafuta utajiri wa haraka. Nikamwambia, unatafuta utajiri wa haraka kwa namna ipi? Anasema, rafiki yangu alinipa namba ya simu ya mganga wa kienyeji, akaniambia nikizungumza naye atanihakikishia kwamba ninapata kazi yenye fedha zaidi. Nikamwambia, okay, ulifanyaje? Anasema yule mtu alinielekeza tu kwamba nitakapopata mshahara basi niutoe kwake, akawa ananielekeza maneno nayasema nayasema, na unajua maana ya hayo maneno? Anasema hapana, hiyo lugha mimi sielewi. Ananiambia tu tamka tamka tamka. Baada ya hapo, huwezi amini mchungaji, hata fedha ya nauli ya kwenda kazini sina. Bwana asifiwe. Na sisi tunaona tu matangazo, wanapiga kampeni kweli. Utashangaa umekaa tu ofisini, unawaza siku hiyo ndio una hela, message imeingia, yule mtaalamu ameshafika mjini. Wako kila mahali. Fikiria, mpaka wanaenda wanaingia kwenye mifumo ya internet wapate tu namba yako wa kutumia ujumbe ili uingie kwenye mfumo wao wa uchumi. Na sisi tupo, hatufanyi na hatuiti watu kuingia kwenye mfumo wetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Biblia inasema hivi, Mwanzo 41:8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu wakaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa nini aliwakusanya waganga? Ndio tegemeo lake. Maisha yote ya mfumo wa uchumi wa Kimisri yalikuwa yanategemea waganga. Umepewa nafasi kidogo tu ofisini, ushaita waganga. Wanapita wanafanya vitu vya ajabu. Umenunua shamba, waganga wa kienyeji. Umenunua gari, waganga wa kienyeji. Unafunga mailizi huku na kule, unahangaika bure tu. Wanakula pesa yako bure tu.
Na ndio maana wana afya wale watu jamani, kwa sababu hawajaiomba matembele, wanaombaga nyama tu. Kwa nini wasinenepe, wasiwe na afya? Wewe mwenzangu unatembea karibia upepo unakuangusha. Alafu wanatutisha vitu vidogo tu, unaambiwa bwana huyu yuko baharini, sijui yuko wapi, amejificha sijui kwenye msitu gani, kwenye mlima gani, kuna mapango yako hivi, basi unaona kama ndio penyewe. Ukitaka ukue kiuchumi, jifunze kukaa mahali pasiri na Mungu. Mwambie habari za kazi yako, biashara yako. Fanya kazi kwa bidii, utainuka. Jina la Bwana lihimidiwe. Usichoke wala kukata tamaa, fanya, fanya mpaka umesimama mahali pa juu. Hii ni Danieli, sio Mwanzo. Danieli sura ya kwanza aya ya 19 hadi ya 21. Danieli sura ya kwanza aya ya 19 hadi ya 21. Unamuona Nebukadreza pia ana waganga. Sema, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hakuonekana walio kama Danieli na Hanania na Mishael na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Alafu na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Nataka uone hili jambo na siri hii nzito. Kile unachoenda kufuata kwa mganga unafikiri ni bora. Ukimfuata Mungu you have a 10 times better than that. Yaani hapo wewe ulipoona umefanikishwa na mganga, Mungu anaweza kukupeleka juu zaidi hapo, hata mara 10 zaidi. Wale wanafunzi wengine wote waliangalia level ya wachawi na waganga waliopo katika ufalme wa Nebukadreza, lakini Danieli na wenzake watatu wakasema hapana, we have our economy system, tutabaki hapo. Tukikaa hapo, tukitoka tutapimana tuone nani bora. Mfalme anapowatazama wao wamesimama mara 10 juu. Maana yake tungekuwa mbali mno kama tusingekuwa tunakula rushwa. Hapa tulipo ni chini mara 10 ya pale tulipo ambapo tungekuwa. Kama tusingewaendea waganga tungekuwa juu mara 10 ya tulipo leo. Wewe umefikiri wana uwezo wa kukusaidia, kumbe ndio wamekuleta chini. Alafu umefarijika, umetulia hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu hiyo hakuna mtu aliweza kumwangusha Danieli na wale wenzake watatu, kwa sababu amekaa kwenye ule ufalme miaka ya kutosha. Inasema tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Tangu miaka 18 amepewa waziri mpaka anafika miaka 82 anastaafu. Hakuna mtu aliwahi kumwangusha, kwa sababu uchumi aliouchagua, mfumo wa uchumi aliochagua ni mfumo wa kimungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hakikisha unajiconnect na Mungu mwenyewe ili akusaidie kusimama mahali pa juu sana. Tuangalie sasa mawazo machache kwa kuanza ya mfumo wa uchumi, tabia ya mfumo wa uchumi wa Melkizedek na Nebukadreza na Ibrahim. Tabia ya mfumo wa uchumi wa Ibrahim na Melkizedek. Tunaandikiwa maneno haya. Mfumo wa uchumi na siasa wa Ibrahim na Melkizedek unalenga kukusudia kulihudumia agano la Mungu. Huwezi kukua kiuchumi kama ufahamu Mungu anataka ufanye nini. Utaishi tu level ya kawaida. Bwana asifiwe. Mwangalie Ibrahim hapa, Mwanzo 12:1-3. Mwanzo 12:1-3. Kutimiza agano. Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi ili agano lake liwe imara. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nataka nikuulize swali. Unapotoka hapa ujue maana yake unaacha mfumo fulani wa kiuchumi. Alikuwa na nyumba, alikuwa na mali, maana yake alikuwa anazalisha. Mungu anamwambia huo mfumo wa kiuchumi hautakusimamisha mahali pa juu.
Unatakiwa kutoka ni kuweke kwenye mfumo mwingine wa kiuchumi. Kwa hiyo Ibrahim anapotii hii sauti, alikuwa anakubali kuingia kwenye mfumo wa juu sana wa kiuchumi na kisiasa. Na ndio maana nguvu yake ilikuwa kubwa. Fikiria, mfalme wa Sodoma ameshindwa kulitetea taifa lake, alafu mwanaume mmoja tu aliyejengea hema yake huko anachunga kondoo anaenda kulipigania taifa. Maana yake ana resources za kutosha kuliko taifa. Ana askari hodari kuliko taifa. Mtu huyu mmoja akaenda kuiokoa Sodoma na Gomora, akaokoa na mali za Sodoma na za Gomora na za ndugu yake. Alafu akawaambia sihitaji chochote, ningekuwa maskini hivi, hey, yani nije nikusaidie mali zako zimerudi, unanipa ngapi? Lakini anasema nenda na mali zako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hii ndio tofauti ya uchumi wa kimungu, tofauti ya uchumi aliyotembea nao Ibrahim, aliyotembea nao Melkizedek, na siasa alizotembea nazo Melkizedek, na hizi za kwetu za kawaida. Tunafikiria tu vitu vya hapa hapa. Umepewa wenyekiti wa kijiji tu, angalia unavyowasumbua watu hapo mtaani. Na Mungu anatamani ungesimama juu kule. Anaamua kufunga mlango hapo hapo, ishia hapo hapo. Bwana asifiwe. Anasema na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tunaishi tunatafuta umaarufu, walau na mimi jina langu basi likue. Huwezi kukua kama huna Mungu akuzae mambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watajibarikia. Maana yake alifungua huu mfumo uwe wazi kwa kila mtu anayetaka kuingia kuishi. Jina la Bwana lihimidiwe. Uko connected kwenye mfumo upi wa uchumi? Wewe ukijikagua uko ndani, ni rushwa ngapi umekula? Waganga wangapi umewaendea? Bwana asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Natamani umwambie Mungu, ninatoka kwenye mfumo wa kiuchumi unaofanana na mfumo wa Sodoma na Gomora, ninajiungamanisha na mfumo wa kiuchumi wa Ibrahim na Melkizedek. Na ukitoka hapa katende kwa uaminifu. Kesho tutaona tabia nyingine za msingi na za muhimu sana ambazo kama kanisa tunapaswa kuziendea ili tusimame mahali palipo pa juu. Ni wangapi walitoa rushwa kwenye kanisa, hoteli zao leo hazifanyi kazi, magari yao leo hayapo. Ni wangapi walidanganya TRA, leo hii wanatembelea madeni ya kutosha. Na ni Wakristo. Shetani alikuwa anawavuta ili mbele waanguke, wasije wakasimamisha vitu vilivyokuwa halali. Na sio kwamba hawakuwa na uwezo wa kulipa wakati ule, ila waliamua tu kupita hiyo njia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sijui una operate kwenye mfumo gani, lakini natamani uingie kwenye mfumo wa Ibrahim. Uzuri Mungu ametufungulia mlango. Anasema jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maana yake tunaweza kujiconnect kwenye huo mfumo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na huu ndio mfumo Mungu anautamka kwamba hamtakopa, takopesha. Kuna mfumo mwingine tunatembelea, ndio maana maisha yako hivi yalivyo. Natamani umuombe Mungu akusaidie. Pale unapojua umekosea, omba rehema huko ndani, alafu jiconnect na mfumo wa Ibrahim. Bwana asifiwe.